Jiandaeni. Mfanyeje? Mjiandae, kwa sababu kuna noma inaenda kutokea kwenye taifa hili. Noma ya haki, noma ya kukataa kuonewa, noma ya kukataa kuibiwa, noma ya kuwageuza watu wa taifa hili wawe mizukule, wawe ni watu wanafanya kazi kuwanufaisha watu wachache, halafu wengi wakaendelea kuumia. Kuna noma tunaenda kuileta Chadema, noma ya kudai haki, noma ya kuhubiri kweli. Sisi tumesema hatutasubiri muda wa uchaguzi ufike ili watuue. Kama wanataka kutuua, watuue mapema. Hatutasubiri muda wa uchaguzi. Ndiyo maana chama kimesema, no reforms, no election. Kusipokuwa na mabadiliko ya taratibu za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi.
Nisingekuwa nataka kusema maneno mengi kwa sababu mimi wa kwake, lakini kiongozi wangu wa kuwakilisha taifa, nakushukuru sana kwa namna umeendelea kushirikiana na vijana wetu, tumekuja wote hapa.
Na watu wanadhani tunatania. Hiyo demo sisi tumeshaanza kuitoa Berege mwaka 2020 na hata mwaka jana 2024 waligeuza, waliita field force zote za mkoa wa Dodoma walizipeleka Berege.
Asante sana. Ila itatupasa tukupe zawadi siku nyingine. Mpaka leo tunakuja kupa zawadi, ila leo itatupasa tukupe zawadi. Lakini ipo siku tutakupatia mbuzi tukupe. Sawa?
Haki haiombwi, haki inatafutwa.
Maana wewe ni mtu muhimu, tunaomba endelea kushirikiana naye. Ukirudi kule kamwambie bwana nani? Yule kijana wa Shinyanga aliniambia anasema Mpwapwa sekondari, rafiki yake Shija.
Hawa viongozi hawawaheshimu kwa sababu hamuwachagui, na hata mkijaribu kuwachagua ziko sheria na taratibu ambazo haziwezi kuwapa haki yenu ya kuwachagua.
Mwambie Shija kwa niaba ya wilaya Mpwapwa, tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ameamini kijana wetu tuliomea sisi kwamba anaweza, akaamua kushirikiana na yeye ili tuweze kushinda uchaguzi ule uliokuwa mgumu zaidi.
Ndiyo maana hawawaheshimu, ndiyo maana hawawaogopi, ndiyo maana wamegeuza halmashauri ya wilaya Mpwapwa kila siku nakuja kufanya vikao.
Asante sana kwa niaba ya Mpwapwa na wazee wote wa Mpwapwa, mwambie tunamshukuru sana yule kijana. Tutaandaa utaratibu kwa siku aje ili tumpe shukrani zetu.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amechoka kuiandika Mpwapwa kwenye ripoti zake. Kama wao wanatuibia uchaguzi, hata wagombea wao awamu hii hawatachukua fomu. Sisi Berege hatutamruhusu mwana CCM akachukue fomu, kwa sababu ukichukua fomu utatuibia. Tutadili na wewe kabla ya kuchukua fomu. Hawana kazi wanazozifanya, hawana mashamba, hawana biashara wanafanya. Wao wanataka kuzitumia ofisi za umma kujinufaisha wao na maisha yao. Na nyewe watu wa Mpwapwa mnawachekea chekea, watu wanawaibia. Wako wakurugenzi wanatajirika kwa sababu ya halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Wanakuja hapa wanachukua pesa, madiwani hawawezi kuhoji chochote, wakipewa makablasha yana kurasa 600 hawahoji lolote, hawajui chochote. Watu wanagawana pesa zenu nyinyi. Yuko mzee, nyinyi mnafahamu watu wa Mpwapwa, na sisi Wagogo hatuna tabia kabisa kabisa ya kuwajibu wazee. Akisema mzee unanyamaza, si ndio? Akisema mzee unafanyeje? Unanyamaza. Lakini kwenye haya hatutanyamaza. Yuko mzee kule CCM wamemchagua juzi hapa, na hii ifike, anaitwa Steven Wasira. Huyu mzee nafikiri CCM msaidieni. Huyu mzee mmempa kazi ngumu. Mzee anahangaika, anateseka, anasema mambo ambayo sisi vijana hatumuelewi. Unajua mzee ni lazima aambiwe kwamba kwenye taifa hili kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, asilimia zaidi ya 75 ya Watanzania wana miaka chini ya 35. Yaani asilimia 75 ya Watanzania unaowaona wamezaliwa mwaka 1990. Sio, mnanielewa? Sasa wewe unatuchagulia mzee Wasira awe makamu mwenyekiti wa chama. Hicho chama kinapaswa kuzungumza mambo yanayohusu Watanzania. Mzee Wasira anasema wakati sisi tunapigania uhuru mlikuwa wapi? Yaani mzee Wasira ananiuliza wakati hili taifa linapigania uhuru mwaka 1950, 60, 61, anauliza mimi nilikuwa wapi? Sina haki ya kusema chochote. Hivi nikisema jambo simtasema nimemkosea huyu mzee? Sema ajenda za vijana. Vijana wa taifa hili hawana ajira. Tafiti zinasema, taasisi mbalimbali zimefanya uchunguzi kwamba kwenye soko la ajira kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, na angalau vijana kama 40,000 tu ndo angalau wanaweza wakapata ajira. Ni vijana laki ngapi kwenye vijana milioni 1 ambao hawana kazi?
Mzee Wasira, ukitaka sisi vijana tukuheshimu na tukusikilize mzee wetu, zungumzia tatizo la ajira la vijana wa taifa hili, tutakuelewa. Hayo unayosema mzee, swaga zako au vijana hawakuelewi. Na sisi tunakupa taarifa mzee, hatujaanza kukujibu, hatujaanza kumfanyeje, kumjibu. Yeye ni mzee wetu. Tukianza kumjibu wasiseme vijana hatuna nidhamu, kwa sababu wanatukera, hawazungumzi mambo. Natamani Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji taifa lenye vijana jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Mimi ni jeuri kwa mtu anayemuonea mtu yoyote, na ndio maana nawaambia kila siku, kuna kaka yangu hapa polisi nimemuona kila siku tunasema hawa polisi ni ndugu zetu, wana shida kama tulizonazo sisi, wanateseka kama tunavyoteseka sisi, wana madai yao ya msingi kwenye taifa hili, wana malimbikizo yao ya mishahara hawalipwi.
Hiki ni chanzo cha mapokezi ya mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha Taifa, Wakili Deogratias Mahinyila kijiji cha Berege wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo ndipo kijijini kwao.
Yaani kuna muda polisi wanatugonga virungu ni kwa sababu wana stress, maisha yao ni magumu. Wanakutuma uende ukafanya jambo fulani, bahati mbaya ikitokea huko wanakufukuza kazi, unahangaika. Tunao mapolisi wangapi mitaani?
Mapokezi hayo yamefanyika leo tarehe 31 Januari 2025 kijiji mara baada ya kuwasili ikiwa na lengo la kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa.
Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi nawaambia kila siku polisi, sisi na wao hatuna shida yoyote. Na sisi Chadema hatujawahi kuwa maadui na polisi, ila ambacho tunawaomba kila siku, hii ngoma watuachie na CCM, si ndio?
Tazama kile ambacho kimetokea mapokezi haya, na hii ni Jambo TV.
Wao wawe marefa tu. Mimi kuna mzee wangu mmoja, polisi mmoja, alikuja kule Berege, nilitifuana naye sana 2020. Inga namuuliza, we mzee, wewe ni askari polisi, ni wakala wa CCM? Yaani yeye anahangaika na sanduku la kula, anataka kuniibia kula. Sasa unashangaa. Kwa ndugu zangu jeshi la polisi, sisi Chadema tunawapenda sana, nyinyi ni ndugu zetu, hatuna haja ya kutofautiana. Ndio maana leo unaona mimi nimesimama hapa naiambia serikali, jamani, kuna ugomvi mwingine na polisi, mtusaidie, mutatue, boresheni maisha ya polisi. Mtu akiwa hana stress hawezi kumuonea mtu yoyote. Hata ungekuwa wewe ukiwa huna uhakika wa kula, utatafuta tu rushwa kwa nguvu. Njaa mbaya, mnaijua njaa nyie. Ndio maana na sisi kila siku tunapambana kuhakikisha hawa watu wanapata haki zao. Kwa hiyo polisi, hebu tuacheni ugomvi, msionee hawa wagogo wenzangu, msiwaonee hawa watu. Hawa watu nao maisha yao ni magumu. Hebu msifanye hivyo, hizo laana ni mbaya. Kesho na kesho kutwa mtakuja kustafu, mnaumwa magonjwa ya hofu, ni kwa sababu tu ya utumishi wako ulikuweje. Ndio maana mimi nilianza mapema kuuandaa uzee wangu. Kama nitakuja kuwa mzee, sitaki. Naamini kuna mambo yanawakuta wazee ni kutokana na mambo walioyafanya wakiwa vijana. Mimi naamini ukitenda haki hata uzee wako utakuwa mzuri. Ndio maana tumeamua kuisema kweli na kuihubiri kweli. Kwa hiyo polisi watakuwa ndugu zetu, lakini kwenye lolote ambalo watashiriki kuonea haki ya mtu, haki ya Mungu, hatutakubaliana nao. Na awamu hii tutaanza kuwashitaki kwa majina yao. Ndio mkakati tulionao. Na tulianza na mtu anaitwa Awali, kamishna wa mafunzo wa jeshi la polisi. Walitugonga sana virungu Mbeya siku ya vijana mwaka jana nafikiri. Hiyo ngoma tunaipika na kiongozi mkuu wa jopo la mawakili. Mnamjua huyo wakili anaitwa nani? Anaitwa Tundu Antipas Lissu. Tutakutana nao huko. Na hayo mambo tunataka tuyashushe mpaka chini. Tukimjua jeshi la polisi kwa asili yake, tunajua lina changamoto kadhaa kimfumo. Ni jeshi limekaa kikoloni, ndio maana inaitwa police force. Kila siku sisi tunasema ni lazima jeshi hili jina lake libadilike, liitwe police service, wasiitwe police force. Wanajiona wao ni kama watu wapo tu kuilinda serikali. Hiyo sio kazi yao. Kazi yenu nyewe ni kuwalinda hawa raia na mali zao. Lakini wao kila siku wanadhani mkuu wa wilaya ndo mtu wa maana, yaani atakachowaambia ndo wanafanya. Kumbe huyo sio bosi wao. Bosi wao kivipi? Kivipi? Bosi wao ni wananchi. Tutakuja kuleta noma hapa Mpwapwa, noma ambayo pengine hamuamini amini. Ndio maana tulianzia Berege. Pale Berege siku hizi hakuna kijana anakamata, kwa sababu ukimkamata kijana wa Berege, waulizeni hao, sio mwanamke, sio mwanaume.
Ukimkamata Chadema mmoja Berege, umewakamata 800. Tutafanya lolote ili kuhakikisha tunaheshimiana. Tutakwenda kuwagusa mahali ambapo hawajawahi kuguswa. Hilo tutalifanya. Hilo tutalifanyaje? Tutalifanya. Tusipofanya hivyo, wao watatufanya, na wamekuwa wanatufanya. Mimi mwenzenu nimeenda jela. Sio, mnaelewa? Sasa siko tayari kuwa mtumwa. Siko tayari kumuona mtu yoyote anayesimamia haki anaonewa kwenye jamii yake. Maisha ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Kwa nini awepo mtu anayetumia maisha yako wewe kujinufaisha yeye? Tumesema kwenye kampeni zetu, na niwatangazieni vijana wa wilaya Mpwapwa, kijana yoyote atakayepata kesi, wako mawakili hapa, nimemtambulisha kakaangu Mbeba. Chadema tuna mawakili ya kutosha. Yaani kuanzia mwenyekiti wa chama taifa ni wakili, mwenyekiti wa vijana taifa ni wakili, na mawakili wengine wote mnaofahamu. Kwa kama kuna eneo tuna uhakika nalo kwenye mtu anayetetea haki, hutaweza kwenda jela bila kujali vyama vyenu. Leteni noma ya haki.